Kwanza nianze kuizungumzia kampuni Silent Ocean. Ni kampuni ya kusafirisha mizigo kutoka China. China tuko miji mitatu, tuko Guangzhou, tuko Yu na Kechao, na vile vile tuko Marekani Silent Ocean, tuko DC Washington, na vile vile tuko Dubai ambayo tunaita Kilimanjaro Star Cargo, na vile vile tuko Turkey tunaita Silent Ocean Simba Bahari. Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo ni kampuni moja, na niko na Mr. Godigodi hapa ataelezea kuhusu mashindano yetu ya Ramadhani Cup ambayo tunayafanya mwaka huu. Silent Ocean Simba Bahari ndio imeandaa ya mashindano. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza ningependa sana kuwashukuru wanahabari kwa kujitokeza kwa wingi. Silent Ocean mwaka huu imeandaa Ramadhan Cup 2023. Kama mnavyojua tayari draw limeshapangwa na tunatarajia kesho kuanza ufunguzi wa michuano hii. Kutakuwa na mchezo mmoja kati ya Silent Ocean pamoja na Discount Center. Dhumuni la michuano hii, kama mnavyojua, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi watu kufanya ibada, lakini pia na mwezi watu kufurahi. Kwa hiyo sisi mwaka huu tumeamua kuifanya kivingine tofauti na miaka iliyokuwa imepita. Ni kutokana kwamba miaka iliyopita kulikuwa kuna barriers za vijana, kulikuwa kuna barriers za wazee kwamba huyu anacheza huyu hachezi. Lakini mwaka huu tumetumia fursa nyingi sana kwamba vijana wajitokeze kwa wingi ili kuweza kushiriki katika michuano hii ili tuweze kuona talent katika michuano ya mwezi wa Ramadhani. Kingine, michuano hii itashirikisha sana makampuni. Ni marketing strategies kwamba makampuni yakutane, watu kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kwa makampuni kujitokeza kwa wingi, watu kukutana. Lakini kingine nilikuwa napenda sana kuwaambia wanahabari kwamba michuano hii mkurugenzi ameniagiza, amesema ataifanya kwa kiwango cha juu sana tofauti na michuano mingine. Kutakuwa na zawadi nyingi, mchezaji bora, kutakuwa na mfungaji bora, kutakuwa na goalkeeper bora, refa bora, timu bora yenye nidhamu, na wote hawa watakuwa wanapata tuzo zao pamoja na zawadi katika kila mechi. Kwa hiyo tulikuwa tunawakaribisha sana, tunawaomba sana wanahabari. Mimi nazungumza wanahabari kwa sababu bila nyinyi jambo haliende. Napenda sana kuwashirikisha wanahabari. Tunaomba sana ushirikiano wenu. Tunaomba sana mjitokeze kwa wingi, tushirikiane ili jambo liende. Asanteni sana. Michuano ya Silent Ocean Ramadhan Cup 2023 itafanyika katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete Youth Park, Kidongo Chekundu, ambapo tunatarajia mechi zitakuwa zinaanza baada ya salatu tarawih kwa maana ya saa 4 kamili mpaka saa 6 usiku. Labda niwatoe hofu tu, michuano hii itakuwa ni ya uwazi kwa sababu tumewakabidhi chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam kusimamia na kuratibu zoezi zima la michuano hii kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Tunatarajia kutakuwa na mechi 43 kuanzia mechi ya tarehe 27 mpaka ya fainali ambayo itachezwa tarehe 20. Kuhusu swala la ulinzi, K4 Security Group Limited watatupa ulinzi katika maeneo yale, na tunatarajia mechi ya kesho mgeni rasmi ni naibu waziri wa sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma almaarufu Mwana FA. Asanteni sana.
Salamu alaikum, Ramadhani Karim. Nashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa siku yetu ya leo hii muhimu. Tunalizungumzia jambo letu muhimu la kesho, na jambo letu muhimu la kesho tunalizungumzia kesho, kutakuwa na mechi baina ya Silent Ocean Staff na waandishi wa habari. Hii mechi kwa kuiangalia kwa ukaribu hivi unaweza kuwa ni mechi fulani vya kimasiala, lakini niseme tu si mechi ya masiala, ni mechi ambayo kesho patachimbika. Niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, mje mkiwa mmejipanga vizuri, na sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kesho kuonyesha kwamba Silent Ocean tuko vizuri kwenye idara zote, mpaka wafanyakazi, sio tu kwenye kubeba mizigo.
Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri ndugu wanahabari, kesho tuje kwa wingi kwenye jambo letu hili kubwa la siku ya kesho kuweza kulifanikisha likaenda vizuri. Shukran sana.
Na kutakuwa na zawadi, kwa mshindi.
Sogea hapa.
Hilo tutakuja kulizungumza baadaye.
Amalize kabisa.
Amalize kabisa.
Amalize.
Au tuongeze labda.
Malize.
Njoo njoo njoo.
Maliza kabisa. Tujue hilo ndo la muhimu, sio baadaye.
Nake kabla tujaongea sisi tujue hili la muhimu.
Hilo ndo la muhimu.
Juzi umekosa goli 8.
Hiyo sio issue.
Twende baba, twende.
Yaani
Atafunga Juma.
Yaani sogeza.
kwa mechi ya kesho. Kwa mechi ya kesho kati ya veterans wa Simba wa Bahari, I mean wafanyakazi, na versus waandishi wa habari, kesho kutakuwa kuna zawadi ya shilingi milioni 5 kwa mshindi atakayeshinda.
Na timu yao tunaijua.
Safi sana.
Lakini yani haturuhusu kukodi wachezaji.
Wachezaji, timu yenu
Sawa.
Yaani wafanyakazi wa Simba wa Bahari
tunaijua.
Sawa.
na waandishi wa habari ambaye ni kama
Mwandishi wa habari.
Asije akaja engineer tu.
wewe hapa.
Makanya mchelewi.
Timu yenu tunaijua.
Wafanyakazi wa Simba wa Bahari.
Sawa, hamna shida.
Simba nani engineer si iko GSM.
Ndio mchelewi kusema wote wamoja.
Labda nyie msije mkakodi watu.
Haya. Bwana ndugu zangu, salamu alaykum. Bwana sisi kikubwa hakuna sefahamu wanahabari ni akina nani. Timu yetu watoto wanaifahamu, uwezo wetu wote tunaifahamu. Hakuna timu yoyote iliyotufunga mpaka sasa. Kwa hiyo siamini kama hawa hapa makuli waje kutufunga sisi. So wenyewe wamesema wabeba mizigo sijui nini. Sisi sio issue. Sisi tukutane saa 2:30 pale, ili mradi msheka kibunda milioni 5, basi tukutane pale. Mpira dakika ngapi tunacheza?
Dakika 30.
Dakika 60. Kwa hiyo maana yake sasa pale tutajua nani mbabe, sina hakika kwamba milioni 5 tunaichukua. Tunashukuru sana Kilimanjaro na Silent Ocean kwa hiki mlichokifanya, kwani mmeweza kuona kwamba wanahabari wana umuhimu katika kitu kama hichi ambacho mmekiandaa Ramadhan Cup. Ni mashindano ambayo kweli mashindano yote bila wanahabari inakuwa hakuna kitu. Kwa hiyo tutathamini sana mchango wenu ambao mnatupa, na hii thamani mliotupa kwamba tucheze mechi ya ufunguzi, kweli tutacheza katika ubora na tutazingatia. Yani watakuja wachezaji wetu wale wale ambao mnawafahamu, kweli watakuwa wanahabari, na naamini mtapata burudani bora kabisa kutoka kwetu. Bwana kidogo nimkabishe nahodha.
Hivi unaona tumfurahi.
Kapteni eh?
Wewe tumia 5. Milioni 5.
Assalamu alaikum. Na mimi naitwa Anwari Binde, rais wa takwimu. Na kesho itakuwa ni siku nzuri sana kwa sababu takwimu zinaonesha sehemu yoyote ambao wanahabari kunakuwa na kombe au pesa hatujawahi kuziacha. Sehemu yoyote, labda tupige zengwe tu, lakini nakwambia hiyo. Kwa hiyo hiyo pesa ambayo mmeiweka nadhani mngetukabidhi leo tu, kesho tuje tutimize tuzie dakika 60. Hilo la kwanza. La pili, mimi kama kapteni, wachezaji wenzangu wako vizuri, tunafahamiana, vyombo vyetu vinajulikana na tulivyo fit. Hata sasa hivi ukituambia tubadilishe hizi kanzu zetu tukacheze mechi pale ya JK, kinapigwa na kinapigika na tunashinda mechi. Na sisi tunawaambia tunawafunga nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Mkishinda kama mmefungwa, mkifungwa kama mmefungwa. Hiyo kesho. Kwa hiyo jiandaeni, tunaomba msije na matokeo yenu. Sawa eh? Kwa sababu mashindano ni makubwa na mlichokifanya ni kikubwa. Mkubaliane na matokeo yatakayokuja ili mashindano yawe mazuri huko mbele. Unajua kuna ile mtu ambaye ameandaa kitu anataka yeye ndio, unanielewa kapteni? Nakwambia kapteni, nakwambia tena. Hiyo milioni 5 mtupe, sisi tutacheza mchezo mzuri. Na kingine niwapongeze tu Silent Ocean kwa hiki ambacho mmekiandaa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika.
Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.